Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wananchi, tuna wajibu mkubwa wa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu muweza wa kila jambo kwa kuturuzuku neema ya uhai tukaweza kuifikia siku hii tunapouaga mwaka 2016 miladia na kuukaribisha mwaka mpya 2017. Tathmini tuliyoifanya hadi tunapouaga mwaka huu wa 2016 na kuukaribisha mwaka mpya 2017 inaonyesha tumeweza kupiga hatua katika malengo yetu ya kuinua uchumi na kuimarisha huduma za jamii zikiwemo huduma za afya, elimu, huduma za maji safi na salama na huduma nyinginezo. Ndugu wananchi, uchumi wetu umeendelea kuimarika. Kwa mwaka 2015 pato halisi la taifa lilikuwa kwa kiwango cha wastani wa asilimia 6.6 hadi kufikia robo ya mwaka ya pili, yani mwezi wa Aprili hadi Juni mwaka huu, uchumi umekuwa kwa kasi ya asilimia 6.2. Kadhalika tumefanikiwa kuongeza kiwango cha kukusanya kodi. Kwa kipindi cha Januari hadi Novemba mwaka 2016, serikali imeweza kukusanya jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 441.3 kutokana na vyanzo vyetu vya ndani. Kwa kipindi kama hicho mwaka jana, yani mwaka 2015, tulimudu kukusanya Tanzania shilingi bilioni 336.6. Hii ina maana kwamba miezi 10 ya mwanzo ya mwaka huu mapato yetu yameongezeka kwa Tanzania shilingi bilioni 104.7, ikiwa sawa na ukuaji wa asilimia 31.1. Sambamba na mafanikio haya, washirika wetu wa maendeleo wameithamini sana kazi nzuri tuliyoifanya ya kuleta maendeleo wananchi. Katika kuthibitisha imani yao kwetu, serikali imepokea jumla ya Tanzania shillings bilioni 54.53 kutoka washirika wa maendeleo kati ya mwanzo wa Januari hadi Oktoba mwaka huu. Ndugu wananchi, kwa lengo la kuwaenzi wazee wetu na kuuthamini mchango wao katika maendeleo ya nchi yetu, serikali katika mwaka unaomalizika ilianza utekelezaji wa mpango wa pensheni ya jamii. Kwa kupitia mpango huu, wazee wote waliofikia umri wa miaka 70 na kuendelea walisajiliwa, wameanza kupewa posho la shilingi za Kitanzania 20,000 kwa mwezi. Kuanzia mwezi wa Aprili mwaka 2016 tulipoanza utaratibu, idadi yao wazee hao imeongezeka kutoka watu 21,263 waliosajiliwa mwaka 2015 hadi kufikia watu 26,603 mwezi wa Novemba mwaka huu. Hivi sasa serikali inaendelea kuwasajili watu wengine waliotumiza sifa za kuwemo katika mpango huu ambapo hapo mwanzo hawakusajiliwa. Vile vile tutazifanyia kazi changamoto zote zilizojitokeza kwa lengo la kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa mpango huu. Kadhalika, serikali itazingatia haja ya uwezekano wa kuongeza idadi ya wazee wanaopaswa kuwemo kwenye mpango huu kwa kupunguza umri hadi kufikia miaka 65 badala ya miaka 70 hivi sasa. Vile vile tutazingatia haja ya kuandalia wazee huduma za afya kwa dhamira ile ile ya kuwatunza na kuwaenzi wazee wetu. Namalizia risala yangu kwa kutoa salamu za mwaka mpya kwenu wananchi wote wa hapa Zanzibar, wa Tanzania bara na ndugu na marafiki wetu popote pale walipo. Kadhalika natoa salamu kwa viongozi wa nchi marafiki, taasisi za kimataifa na washirika wetu mbalimbali wa maendeleo. Mola wetu aujalie kheri na baraka nyingi mwaka mpya wa 2017. Aiongezee nchi yetu amani, umoja, mshikamano na mapenzi baina yetu. Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi mkubwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.